OpoaTV, sauti ya wote.
Hiki ni kipindi cha ibada.
Bwana Yesu atusaidie. Mchawi unaweza ukamaliza miaka 100 hata 200 kama utapewa ruhusa ya kuishi miaka hiyo bila kuona jiwe lake analosagia dawa. Hayo ni mamlaka ya nguvu za giza. Unaweza ukamaliza miaka 100 au 200 kama utakuwa umepewa ruhusa hiyo ya kuishi hiyo miaka, na mchawi unaye mle mle ndani, lakini hujawahi kuona jiwe analosagia dawa. Hayo ni mamlaka ya nguvu za giza. Anaweza akawa mke wako, umemuoa bado binti mpaka anazeeka, lakini hujawahi kuona kwamba ametoka kwenda kuroga, ila anatokaga ikifika saa 6 anaondoka, anakuacha umelala. Na kuna mwingine anaweza akapata tiketi ya kwenda Nigeria, labda kuhudhuria kikao cha wachawi kule Nigeria, na akakulaza muda wa siku 3 usiamuke na usijue kama kumekucha. Ila ukibanwa haja unatoka, ila unarudi, ila njaa hausikii. Na unamwona yeye yuko pale amelala. Hata ukimwamsha fulani fulani, twende unisindikize kwenda nje kukojoa, yeye yuko usingizi fofofo. Ujue kwamba amewekea kivuli. Yaani amekuwekea kivuli au limuhimili la mlingoti ambalo haliongei. Ila kama atakuwa amekuachia fisi, ukimwambia wewe fulani hebu amka, anacheka tu. Yaani ni kucheka. Hicho ndo sauti ya fisi. Yaani fisi huwa haiongei, ni kucheka. Yaani wewe unajua mke wangu yuko kwenye usingizi, anacheka yuko kwenye usingizi. Kumbe wakati huo yeye hayupo, umeachiwa fisi. Bwana, huo ndio ufalme wa mamlaka ya giza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Atusaidie Yesu.
Kwa hiyo sisi hapa leo tuliomo humu ni mawakala wa ufalme wa mbinguni, na tunatangaza sifa na mamlaka na nguvu za aliyeko juu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina. Amen.
Lakini ndani ya hawa namo wameingiamo ndani ya ufalme wetu, na wale fisi mbweha pamoja na wale nungunungu nao wameingia kwenye ufalme huu.
Na wao wamo.